Lakini ndivyo ilivyo. Hutomuona mtu wa bid'a isipokuwa awatusi na kuwadharau na kuwachukia ahli sunna. Ni jambo ambalo liko wazi sana kwa ahlul bid'a. Nafikiri kwa kifupi tuchukue hii alama leo katika alama za ahlul bid'a, tuiweke katika akili zetu. Ukikaa mahali popote usitatizike wewe. Yule bwana ni katika watu wa sunna na wewe wamsikia awazungumza ahlus sunna. Nakumbuka kuna siku moja hapa alikuja bwana mmoja kutoka mamlaka, hatumjui sisi. Mzee mmoja amempata njiani huko, anamleta mpaka hapa. Kuna msikiti wa sunna kule, twende, akamleta mpaka hapa. Yule mzee anakuja, basi nataka mumpe nafasi azungumze. Taratibu wewe, ndio tuanza kumuona mtu hatumjui yukoje, manhaji yake iko vipi, wewe atakaaje tu azungumze kwa kuwa azungumza Kiarabu. Si mtindo huo hapa msikiti wetu. Mpaka ujulikane we ni nani, ni mtu wa sunna kweli ama waja tu kutoka utokako tipwa tipwa wataka uje tu uzungumze. La, taratibu. Yule bwana tulikaa naye hapa chini, katika kuzungumza naye, kuna akhi mmoja amesoma jamia, Ustadh Ali Mwinyi, tulikuwa naye hapa. Akamwambia mimi ni nasoma jamia kule. Yule bwana pale pale akamwambia wewe soma jamia Madina, yeye atoka mamlaka tena, yeye pia atoka wapi? Madina, kama sikukosea, nitaje atoka Madina. Ichunge sana na shekhe mmoja aitwa Sheikh Rabi', hadha khatir jiddan hadha. Kamwangalia, uffilak, kumbe wewe katika wale tushakujua. Kwa hivyo tu ulivyozungumza tukajua kuwa nji hizbi pale pale, tukafahamu. Kwa nini? Alama kubwa ya watu wa bid'a ni kuwachukia wanaovioni wa sunna, miongoni mwao ni huyu. Sasa huyu atoka Madina, kisha yeye amchukia alim katika maulama wa Madina, Sheikh Rabi' hafidhahullah ta'ala, maarufu mpaka itwa Rabi'u Sunna, namna anavyofuata sunna, hafidhahullah. Kisha waje hapa ama uje uanze kumtukana Sheikh Al-Fauzan. Sasa mumfanya dini ni kina Fauzan. Tukusema hivyo sisi, wao wapata wakosea, ni binadamu. Lakini hiyo chuki yako dhidi yao una yako wewe. Kwani mliibia na mashamba? Kwani mliibia na mabibi? We huchukii isipokuwa kile unachokilingania hawa ndio kilichokufanya wewe uzungumze vibaya dhidi yao, kwa sababu mtu humjui kichwa wala miguu, pengine wengine hata sura zao hawajui wale wanaovioni, lakini ukamwona amekaa hapa awatusi wale wanaovioni, kisha kwambia mimi mtu wa sunna. Sunna ipi ambao huwaheshimu warithi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alulama? Kwa hilo sisi tukamfahamu kwa uzi katika haya basi nenda bana, nenda. Ikiwa watahadharisha watu dhidi ya Sheikh Rabi', basi wewe mara 1000 wahitajia watu wa kutahadharisha. Wakaenda zake kupata kalima wala nini. Sasa katika alama ambayo itakusaidia ya sahali kabisa kwa juu, wewe tizama hata katika maduati wa huku kwetu wa kisalafi wanaojulikana, ukimwona mtu amzungumza vibaya mlinganizi wa da'wa salafia, wewe jua wazi kuwa huyo ni katika watu wa bid'a, hata usiwe na shaka katika hilo, sababu haiwezekani kuwa mtu wa sunna kisha akawazungumza vibaya watu wa sunna, isipokuwa yeye ni katika watu wa bid'a. Mumfahamu vizuri eh? Mimi nitasimamia hapo inshallah.